Mimi nawawekea hivyo hivyo, mimi mnanichelewesha. Ehe. Ehe. Jamani, katika kuku wangu wote kale hapo ndo kadogo hapo. Mnaona kanakimbia hapo ndo kadogo kale. Wanatumia chombo kimoja. Mambo zenu jamani, karibuni sana kwenye chaneli yetu ya Kadala. Kuku wetu ndo kama mnavyowaona, broiler yetu anaendelea vizuri, wapo 102 kama ambavyo tulikuwa tumewapokea, hakuna kifaranga kilichokufa. Kuna mtu kaniambia, madam, please help me, mbona mimi vifaranga wangu kila siku wanakufa? Unaponiambia wewe vya kwako havifi na mimi nafuata utaratibu unaofanya wewe, inakuwaje? Mbona mimi wangu wanakufa kila siku madam? Hey, sio ni madam, sikuangalia vizuri jina lake. Kwa nini wanakufa ndugu yangu? Sikiliza video vizuri mwanzo mwisho. Kwa nini wanakufa vifaranga? Sasa video ambazo unataka usikilize ni zile video ambazo tunapokea vifaranga, vile vifaranga tunavyopokea siku ya kwanza kabisa, zile ndo uzisikilize, zile ndo zina utaratibu namna ya kupokea vifaranga. Zile video ndo zina utaratibu namna ya kupokea vifaranga. Ukisikiliza vizuri kwa makini, huwa unaandika hata unaposikiliza. Andika chini unachokisikiliza ili kikusaidie baadaye kwa kumbukumbu. Jamani, ukifuatilia vizuri vifaranga hawezi kufa. Labda kwako huko unakoishi kuwe kuna baridi sana. Mimi siishi sehemu ya baridi. Mimi naishi sehemu ya joto. Si unajua Morogoro, kwani kasoro bahari. Kwa hiyo huku kuna joto. Kwa hiyo kuna kuwaga na baridi za kipindi tu. Kipindi kile cha asubuhi labda na jioni. Na ni mara chache chache. Ila mwezi wa 6, wa 7 na wa 8 pale ndo panakuwa na baridi haswa. Na huwa napambana, nawawekea mimi moto hata wiki 2. Weka moto hata wiki 2, joto hata wiki 2, mradi vifaranga wako wawe salama. Wakishikwa na nimonia wanakufa. Sasa hebu chunguza mazingira yako mpendwa, uone mazingira yako yana shida gani. Kufa kwa kifaranga hakutegemei tu unafuata utaratibu, lakini kufa kwa vifaranga kunategemea watu wanaishi, anayewahudumia, pengine ni contamination tu ambazo zinatokea katika kuwahudumia, pengine ni maji machafu anatumia kupewa, pengine vyombo vile havioshwi. Vyombo hivi kila asubuhi unatakiwa uvioshe. Kwa mfano ukiwapokea tu kila baada ya masaa 4, masaa 24 unabadilisha chombo. Na unapobadilisha hicho chombo, unabadilisha maji. Na unapobadilisha maji hicho chombo hakikisha unakisugua vizuri, kinakuwa na utelezi. Umeona hiki hapa? Kunakuwa na utelezi sana kunakuwa na utelezi sana kwenye hiki chekundu hiki, lakini na kwenye hiki cheupe huku juu kabisa huku unakofungia huku kunakuwa na utelezi sana. Kwa hiyo lazima ukioshe kitakate vizuri mpaka hata ukikisugua kinafanya kaka kaka kaka, kinapiga kelele. Ukifanya hivyo kuku wako watakuwa salama sana. Watakuwa salama sana. Mimi nataka nikwambie, fuatilia engo zote. Kufa kwa vifaranga sio kwa sababu ya kukosa chanjo tu, wala sio kwa sababu ya kukosa labda antibiotic tu. Kuna sababu nyingi. Engo zote unatakiwa uhakikishe wewe uko smart. Sasa kama mnatumia wafanyakazi, wafanyakazi hao wasimamieni. Simamia mfanyakazi afanye vizuri. Na mfanyakazi unajua mwingine anakuwa hana utu, analipua tu, anachoangalia yeye analipwa. Msimamie mfanyakazi wako asikutie hasara, ili na yeye aweze kulipwa. Inatakiwa azalishe, asikutie hasara. Lakini kama unamwachia tu yeye, umemwamini kiasi hicho, ndo anakutia hasara. Vifo vya vifaranga vinasababishwa na sababu nyingi. Uwe msafi, chumba kiwe smart, kusiwe na upepo uliopitiliza, chumba kiwe kina mwanga, lakini yani kuwe vizuri kabisa kabisa. Nitakuja na hilo somo. Nitakuja na hilo somo ili niweze kuwasaidia. Lakini kinyume na hapo, kila kitu kinakuwa sawa tu. Tena nitakuleteeni hilo somo leo leo. Leo leo mchana nitawaletea hilo somo, ili kwamba muweze kuona ni namna gani Unaweza ukaokoa vifaranga wako, na wewe pia kwako iwe ni kitendawili kusikia kifaranga, kwamba iwe tu ni historia kwamba mimi mbona kwangu hawafi, na wewe kwako pia wasio wanakufa. Kwa hiyo nitakuletea somo hilo leo ili kwamba uweze kujifunza. Wameanza wiki ya pili na wanakunywa vitamini tu, maji tu ya vitamini. Wanakunywa maji tu ya vitamini. Kama mnavyoona chumba ni sio kisafi mbolea, lakini ni kukavu, sio kubichi. Adui wa vifaranga ni ubichi ubichi, unyevu unyevu. Mimi nataka hii mbolea, nishawaambia stoi gazeti, nataka mbolea na vifaranga hawafi. Ukishahakikisha mambo yako yako super pande zote, vifaranga hawa hawawezi kufa. Hivi sisi tuna akili kweli? Sisi je, tumeacha hili dirisha wazi mpaka akiingia msi atakula vifaranga wangu wote. Mungu ni mwema. Hivi ndo naligundua saa hizi, my God. Oh, watoto walipokuwa wanasafisha wanatoa buibui humu, waliacha dirisha wavu hawakufunga. But God has been faithful to us. Vifaranga wetu wako intact, wako vizuri kabisa. Kwa hiyo hapa leo sasa wameanza wiki ya pili, ni jana hivi, jana juzi Ijumaa ndio tuliwapa chanjo ya Newcastle. Kwa hiyo leo ni siku ya 9. Siku ya 10, ya 11, ya 12, ya 13 tutawapa maji bila chochote. Ya 14 tutawapa gomboro. Baada ya gomboro mchezo umeisha. Sasa saizi hapa wanaanza kula kwa kustruggle. Mimi huwa nawaacha wale kwa kustruggle hivi ili waweze kujenga nguvu, waweze kuchangamka, wasizubae. Watu wanajua mabroiler ni mabolizozo, mapopoto poto poto. Sasa nikiwafanyia hivi wana struggle kupata chakula. Wanakula hapa, wote wanakula hapa. Na wanaoshiba wanatoka wanaenda kwenye maji. Wakishakunywa maji wanaenda kupumzika. Sio wengine wale wameshaenda kupumzika wale. Wanaondoka mmoja mmoja, baadaye beseni utaliona tu liko jeupe. Nilikuja tu kuwasalimia leo, nilikuwa busy. Sasa katika heka heka zangu huko nje nikawa nasikia wanalia sana, nikasema humu ndani mpaka wanalia hivi chakula hawana. Kwa hiyo nimekuja kuwawekea chakula. Kaona niwaangalie kidogo. Naona bwana. Tumbo jamani, tumbo mtumwa jamani, tumbo linatufanya tuwe watumwa kabisa. Ona wanavyohangaika. Misosi, misosi. Kwa hiyo usijali, nitakuja na hilo somo, nitakusaidia, alafu jaribu kufuata utaratibu. Lakini usafi ndio kila kitu. Usafi wa banda, usafi wa vyombo vya maji, lakini usafi wa maji yenyewe. Maji yenyewe lazima yawe safi na salama, ni yale unayokunywa wewe ndio unaweza ukawapa. Sijasema ya dukani. Sijasema ya dukani. Tap water pia ni nzuri. Maji pia bombani haya ni mazuri. Kwa hiyo ukifanya hivyo, vifaranga wako watakuwa bora kabisa kabisa. Wataenda vizuri kabisa. Hili jiko langu la kupigaga pilau wakati wa sikukuu hili. Sasa nawekeaga joto humu ndani. Si unaona jamani, wanaendelea vizuri kabisa. Si unaona? They are very good oh. Mimi nawapenda sana. Wewe comment hapo chini, je, unaona wanaendeleaje? Ni vizito hivi ukivishika. Hey! Yaani ni vizito. Si unaona hiki? Ni kizito. Si unaona nyama yake imeshaanza kutengeneza inakuwa nyekundu. Cheki mguu huyo. Linavyokuwa linene. Ni vizito sana. Ningekuwa na gramu hapa, ningekuwa na mzani hapa ningepima. Ni vizito. Wanakula sana, wanakula vizuri. Wanakula vizuri. Wakimaliza nawawekea, wakimaliza nawawekea. Wakishatimiza wiki 2 wanaanza kula kwa ratiba asubuhi na jioni. Lakini saa hizi hivi toka siku ya kwanza wakimaliza natia, wakimaliza natia, sina kipimo nao. Lakini wakifika wiki 2 kipimo kinaanza. Mimi nawapenda sana jamani, usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kabisa jamani, nawaomba sana. Leo tarehe 1. Mungu ni mwema. Huu mwezi ni mwezi special kwangu. My birthday is loading. My birthday is loading. So tuombeane jamani, tuombeane uzima tukaongeze kama mwaka kingine hapa. Tuombeane uzima tukaongeze kama mwaka kingine. Huu mwezi Huu mwezi wangu, huu mwezi ni wangu. Mungu amenipa. Oh, oh, oh. Kwa hiyo tuombeane jamani. Wale tunaoshare mwezi mmoja for birthday, basi tujuane. Dondosha komenti yako hapo, nitakie heri ya mwezi huu, na wewe pia nakutakia heri ya mwezi. Kama wewe huu mwezi wako pia, basi dondosha komenti hapo jamani. Mimi nawapenda sana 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 Kadala team. Ndikubaganile fijo. Nawapenda sana ndugu zanguni. Endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kucomment. Mambo yanaenda hivi. Broiler wakubwa tunaendelea kuwauza jamani. Tunamshukuru Mungu wanaendelea vizuri na soko liko vizuri. Hatupaniki kwenye soko haka, hatupaniki. Mdogo mdogo tu. Mdogo mdogo tu, mwendo wa maisha, mdogo mdogo tu. Chakula kile. Naona chakula chao hakina hata kinyesi. Sio kiona? Hakina hata kinyesi. Sio kiona kizuri kabisa. Oh, hivyo sasa. Kwa kila huko mbona kuna kinyesi? Hamna kinyesi. Unaona? Hawaji huyu mwenyewe ana akili hawa. Unajua Mungu alivyotuumbaumba binadamu, wanyama, kila kiumbe amekiumba na akili zake na za akiba pia. Kwa hiyo hawa wana akili zao za akiba. Wana akili zao za akiba kabisa. Hawajisaidii kwenye chakula chao, wanajisaidia pembeni. Hapo wanajua ni pakula tu. Na mtu na mmoja wao akishiba analala hapo hapo usingizi. Mimi nawapenda jamani, na nyinyi je? Kama huu mwezi kwako ni special pia, basi dondosha hapo komenti yako uniambie unanitakia mwezi huu upite salama na uwe wa mafanikio sana, kwa sababu ndio mwezi pekee wa maisha yangu. Mwezi wa maisha yangu ambao Mungu aliruhusu mwezi huu ndo niione dunia. Kwa hiyo kama na wewe tunashare mwezi, basi tutakiane hapo mbele, tarehe tutazijua. Usitaje tarehe, usitaje tarehe, tarehe tutazijua. Sawa eh? Okay, kila laheri jamani, Jumapili njema, ibada njema, tuombeane.